Chagua vitu vinyonge vya dunia hii ili kuwaibisha wenye nguvu. Haleluya, haleluya. Nataka niseme na mtu mmoja mahali hapa. Tuko kwenye maombi ya wiki ya kuombea familia, na Mungu atawainua watoto waliokataliwa kwenye familia, atawaacha wale wanaobembelezwa, atawainua watoto ambao hawako kwenye idadi kwenye familia, atawaacha wale ambao pengine wanapewa kipaumbele. Mtu mmoja aliyeko na mtoto ambaye sio wa kwake ndani ya nyumba, na mbebe vizuri huyo mtoto, maana inawezekana huyo ndiye atakayeinuliwa kwenye familia. Ili saa Bwana amemuinua, uhakikishe na wewe unapata baraka zako huko. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo familia zetu zina mambo mengi ambayo yanahitaji hekima ya Mungu kuyatambua na kuyachukulia kwa uzito na kutembea nayo katika hekima. Tuliyeko mahali hapa, tunayenisikiliza katika video hii mahali popote, usijaribu kushindana na mtu yeyote aliyeletwa katika malango yako na Bwana. Usijaribu kupingana na mtu yeyote anayeonekana hana thamani ndani ya familia yako, maana huyo unayemwona hana thamani ndiyo ambaye amebeba agano la Mungu. Huyo ambaye unaona hafaulu sana vizuri shuleni ndiye ambaye amebeba agano la Mungu. Huyo ambaye unaona ya kwamba sio wa kwako, inawezekana ndiye atakayekuhudumia saa umelala kitandani na hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunapoomba tunahitaji kuomba rehema kwa Bwana. Mungu asamee maovu yetu, manyanyaso tuliyowanyanyasa watoto tukiwaita ya kwamba ni watoto wa kambo, manyanyaso tuliyonyanyasa watoto wa mjomba na shangazi, walikufa mtoto akabaki yatima, ukapewa jukumu la kumbeba, na wewe ukaamua ya kwamba umgeuze kuwa house girl wako, umgeuze kuwa house boy wako, umgeuze kuwa punda wako. Kadiri unavyomfanya punda ndivyo ambavyo unamjengea uzoefu wa maisha, na atayajua maisha, na watoto wako watakuwa hawayajui maisha, na baadaye yeye ndio watakuwa wanamkimbilia. Heri mtu mmoja ayatambue haya, na tunapoomba asimame kwa uaminifu na kwa moyo, ashuke, anyenyekee, amthamini kila mtu aliyeko katika malango yake. Haijalishi ni house girl umemtoa nchi ya mbali, Mungu amemleta kwenye malango yako kwa makusudi. Haijalishi kwamba ni mtu unamuita house boy, lakini inawezekana amekuja ndani ya malango yako kwa makusudi. Maana maandiko yanasema ya kwamba Potifa alipompokea Yusufu alimchukulia kwamba huyu ni mtumwa, nimemnunua huko kwa Waisraeli, lakini hakujua ya kwamba Yusufu ni bosi wake siku chache zijazo mbele. Haleluya, haleluya.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least you hide. You say at least it was worth.